Sikia Blue Monday, tafsiri yake ni hii ambayo LAURENCE hivi sasa anairepresent hapa mbele ya kamera akiwa nyuma ya mic, lakini haina utofauti na ile blue ya wekundu wa Msimbazi Simba ambao kwa hivi sasa wapo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hali yako iko vipi LAURENCE?
Niko njema, niko njema kweli kweli. Usiku umekuwa mfupi, tunashukuru Mungu tumeamka salama. Jumatatu ya ubaya ubwela, japo nasema ni Blue Monday. Kwa hiyo tuko happy, tuko fresh. Sijui habari ya wewe Jafet.
Mimi kiukweli nashukuru Mwenyezi Mungu, imekuwa buheri kwa upande wangu. E bana, mnyama huyu hapa fainali. Hakuna ambaye alikuwa anatarajia hatua hii, lakini kadri alivyokuwa anasonga mbele watu walikuwa wanaongeza hatua moja mbele pia. Wewe umeipokea vipi fainali hii sasa ya pili? Sijui kama ya 93 ulikuwepo.
93 nilikuwepo. Kwa hiyo hii ya pili nashukuru nimefanikiwa kuiona fainali ya pili. Na nishukuru Mungu wachezaji wa Simba wamepambana. Kichaka ambacho wapiga zumari walikuwa wanakizungumzia kila wakizungumza kwamba oh, Simba hajafanikiwa mpaka afanye hivi kwa sababu kafanya hivi, kichaka kimeshaisha. Nadhani wapiga zumari sasa hivi kazi imeisha, wamevimba midomo. Nipongeze uongozi wa Simba, ulificha kodi. Maana tulificha kodi kuonekana tumetengeneza timu ya mapambano. Tulisema tunajenga timu. Na wapiga zumari wakatuambia miaka mitatu Simba hii naiona labda miaka mitatu. Bonge la performance, tumemaliza shughuli Zanzibar, tumeenda kule, tumeenda kucheza mechi, hatuendi kucheza mpira. Siku zote tunasema Al Ahly anacheza mechi, wewe wengine wanacheza mpira, Al Ahly anacheza mechi, na sisi tumeenda kucheza mechi. Itikadi zetu za kucheza mpira tumeziacha. Nadhani ukishakuwa giant unaanza kuwa na vitu ambavyo nini lengo unalolitaka. Lengo tulikuwa tunataka ni kwenda finali. Hatujaenda kucheza mpira, tumeenda kucheza mechi. Kwa hiyo furaha iliyoje, wameingia kwenye historia kina Zimbwe, wameingia historia kwenye Kapombe, wameingia kwenye historia kina Ahoua. Mwaka wa kwanza anaingia Msimbazi, anaipeleka Simba finali. Watu wanaimba, watu tulivyotoa wale wachezaji wakasema oh, si fulani fulani. Wanaimba na fulani, miaka 6 amecheza zaidi ya 7, Simba ya finali hajaiona. Kwa hiyo nadhani utofauti hicho ni jambo la furaha Jafet. Mafuta na maji yamejitenga, sio jambo la kutumia nguvu tena. Kila siku nasema mafuta na maji kila muda yanaenda kujitenga. Kwa hiyo ni jambo la kupongeza uongozi, walificha kodi, tunatengeneza timu. Wapiga zumari nao wakaingia kwenye mfumo, Simba hii sioni hivi na hivi, sisi tunasonga. Ile kodi tuliyoficha hatimaye tuko finali. Maana tungejitapa mapema tukatoa kodi yetu, tusingefika hapa tulipo. Ni jambo la kupongeza.
Umezungumza kuhusu wachezaji walioondoka na nikakumbuka moja ya interview moja iliwahi kufanywa na Clatous Chama, akasema amekwenda Young Africans kwa sababu anahitaji kucheza michuano mikubwa na dhumuni lake ni kuisaidia timu kutoa kombe hilo. Unaweza ukasema kwamba amepishana na mafanikio ya Simba Sports.
Ni jambo la ukweli lisilojificha, kapishana mafanikio, na nadhani yeye mwenyewe anajilaumu kuona ameharibu karia yake. Yaani wakati ambapo Simba tulikuwa tunajivunia kuwa na Chama, Simba ilikuwa inatamba kuwa na Chama, na yeye mwenyewe kaliba yake ya mpira ilikuwa imetengenezwa kupitia Simba, lakini ametoka tu kidogo Simba imesogea. Ni kama alikuwa ameizuia Simba, kwa sababu Simba ilikuwa inacheza kumzunguka yeye, Simba ilikuwa na performance kumzunguka yeye, lakini yeye jinsi alivyo sasa hivi anapocheza pale Yanga ameshakuwa mtumwa, kwa sababu unaona sasa hivi mpaka kukimbia anakimbia, anakaba, anahangaika. Lakini Simba alikuwa mfalme, Simba inacheza kumzunguka, akipoteza mpira anasubiri watu watoke jasho wampasie yeye. Kwa hiyo yeye alivyosema anaenda kutafuta mafanikio, ni kama Simba amevua koti iliyokuwa linampa uzito wa kupata mafanikio. Tumemleta Ahoua mwaka wa kwanza, hatua nzuri, tunafika fainali. Kwa hiyo yeye amepishana na mafanikio. Nafikiri na sisi tumeshukuru. Na mwanzo wakati usajili wake una hati hati ya kuachwa, mimi nisema nitawapongeza viongozi wa Simba. Ni jambo zuri amefanya, lakini kwa muda uliopo hana jipya la kuitendea Simba. Nadhani wao ametoka, wamekuja watu ambao wanavuja jasho, wanatoka jasho kwa ajili ya nembo ya timu. Kwa hiyo amepishana na mafanikio. Ni jambo lake aliloamua, na sisi tunashukuru kutoka kwake. Tumekuwa huru na tumekuwa wepesi, tuko finali.
Umezishuhudia robo fainali zote zikiwa chini ya walimu tofauti tofauti, lakini hii imekuwa na utofauti wapi LAURENCE, kiasi cha Simba kufika hatua hii? Ni kwamba timu walizokutana nazo ilikuwa ni rahisi au mipango ilikuwa kimkakati zaidi kuhakikisha Simba inafika hatua hii?
Pongezi kwa mjenga maono Mo Dewji. Baadaye kuna muda kidogo alitoka akawaachia watu timu, ikawa na msuguano, watu wengi wakawa kidogo wametoka, wakawa maelewano ni madogo. Watu wakamwambia kama unarudi, rudi wewe mazima uweze kusimamisha uunganishe timu. Alivyorudi kuja kuunganisha timu, na yeye mwenyewe akasema kabisa tuachane maneno ya majungu, tuachane maneno ya unafiki, tutengeneze Simba moja ambayo nguvu moja. Ile nguvu moja ilivyounganika, wanaongea kwa sauti moja, wanaongea kwa lugha moja. Nadhani mafanikio ndo haya. Hakuna jambo lilikuwa linaleta shida kwamba huyu anaongea hiki, huyu anaongea hiki, mwisho wa siku tunapishana. Unaona mechi kwa mfano hiyo ya South Africa ya Orlando Pirates tunakula goli 4. Ni jambo ambalo ukizungumza zina story nyingi ambazo ziko nje ya kamera, nje ya mic. Ni mazungumzo mengi ambayo mambo mengi yamefanyika. Watu waliokuwa ndani waandamizi wamefanya mambo mengi ambayo yalikuwa hayapo, kwa sababu naona hata vipigo vingine kuyumba kwetu sisi.
Wapo walikuwepo kwa ajili ya kutuzuia. Mtu yuko ndani lakini anaishika Simba isipate mafanikio kwa sababu tayari maelewano ni madogo. Kwa hiyo tumpongeze mjenga maono ambaye alisema anataka kuipeleka Simba mbali, watu wamemsihi, rudi wewe mwenyewe uunganishe timu. Muunganiko huu wa uongozi mpaka wanachama tumekuwa sauti moja. Unaona mtu mmoja akiteleza mara moja, watu wanamsihi usitoke nje ya mstari. Sisi tusimpige mchezaji ambaye yuko ndani amekosea cha Sambi tukarudi kwenye mfumo, japo watu walisema amekosea cha Maloni, ametoa boko, watu wamekataza kutoka kwenye mfumo. Sema kidogo lakini turudi wote kwenye mfumo. Juzi Ahoua kule Zanzibar akakosa yale magoli, watu wakataka kung'aka, anamwambia wacheni wapige kelele, wapiga zumari. Sisi kama Simba tubaki na msimamo wetu. Kwa hiyo tumpongeze mjenga maono mwenye future yake Mo Dewji, amerudi kama rais wa klabu, ameunganisha timu, imekuwa pamoja, sauti tunaongea lugha moja. Target yetu tuliyojenga ya ubaya ubwela imetimia.
Bana, hapa katikati stories zilikuwa nyingi na wewe ni mdau na mfuatiliaji pia wa mitandao ya kijamii. Wapo ambao walizungumza robo finali si mafanikio, na hawawezi wakahesabu robo finali kama sehemu ya mafanikio, lakini Simba imeweza kufika huko. Ahmed Ally nimemsikia akizungumza kwamba haya ni maendeleo kwao, hawayahesabu kama mafanikio. Wewe unayaonaje? Ni sehemu ya mafanikio ambayo Simba Sports imeyavuna kwa msimu huu au unaungana na Ahmed Ally?
Kiukweli ukizungumzia kuhusu mpira ni maendeleo, sio mafanikio. Sababu mafanikio ni mpaka ubebe kombe, kwa sababu kufika fainali sio mafanikio. Ndio maana hata mimi nasema wachezaji wa Simba wamepambana, lakini kadri walivyopambana kufikia hapa wameongeza mlima na wanatakiwa wajipange wapate step kubwa zaidi ya kubeba ili kombe kuliko hapa tulipofikia. Hapa tulipofikia ni maendeleo, sio mafanikio. Kwa maana kwamba unaangalia mpira ulivyo, nini ambacho unataka kupigania. Hatupiganii nafasi ya pili, haupiganii. Lengo linaloandaliwa mashindano ni kuchukua kombe, lakini tumefika hapa fainali, ni maendeleo, sio mafanikio. Hata mimi naungana na Ahmed Ally. Hata wachezaji wenyewe wajipange, wapambane. Hata nafikiri kocha mwenyewe jana kwenye interview yake alizungumza, hatuhitaji kuwa na party, hatuhitaji kuwa na sherehe, tujipange. Mechi inayofuata ni Berkane. Tusije tukaandaa sherehe tukajipongezana tukaona tumepata mafanikio tukafeli kwa mechi ya fainali. Bado tuna jambo kubwa ambalo linatuhitaji kama target ya klabu, tuendelee hapo tulipo. Kwa hiyo hapa ni maendeleo, sio mafanikio. Naungana na Ahmed Ally. Yeah.
Keka zinakuwepo nyingi, hususani jambo hili lingekuwa na wananchi wenyewe aisee, lingebebwa kitofauti. Ni tofauti na wanasimba ambavyo huwa mnapeleka mambo yenu. Kwa nini? Na ninyi mnatamani pengine mngekuwa linaandaliwa jambo, wanasimba wanakutana kwa pamoja, wanafurahia kama ambavyo tunaona mifano kutoka kwa Young Africans.
Aliyefanikiwa anakuwa hana maneno mengi, au mtu mwenye maendeleo. Hata tunapoishi kwenye familia zetu, tunaishi katika maisha. Mtoto wa mtu ambaye kidogo pato lake sio zuri, wa kila nyama siku hiyo mtaa mzima utazungumziwa, atampelekea mpaka mkono nusa, tumekula leo kuku. Lakini yule mtu ambaye vitu hivi ni vitu vya kawaida hawezi kuwa anapatiwa, kwa sababu anaona ni sehemu ya maisha yake. Unaona hata mechi ya jana ilivyo, wao wameenda South Africa siku ile, Aziz Ki kapiga mua ule, umeenda kugonga, inaonekana dhahiri ni goli, wamekwama. Lakini kila siku wanakaa wanaiponda Simba, wanaona kila jambo wanalofanya ni sherehe. Niseme ni wanatafuta kiki, kuonekana wakubalike, kuonekana wanafanya vitu ambavyo, lakini ni ulimbukeni na kutokufanikiwa, kwa sababu siku zote wasipojifunza kwetu wataendelea kubaki hapo walipo. Simba imetengeneza stage kubwa sana. Unaona leo hii refa anafika pale. Michezo hii tulichezewa miaka ya nyuma kule. Goli kama lile la jana la wale watoto lilikuwa linawekwa kati, lakini sasa hivi unaona tumetengeneza Giants. Unafikia nafasi ya 4. Kwa nini unafika nafasi ya 4? Unafika nafasi ya 4 kwa sababu sio kwa bahati mbaya. Watu wote wanajiuliza, hata wenyewe hawakubali. Kwa nini nafasi ya 4? Hajabeba Simba kombe, alikuwa hajaingia finali wala hajaingia nusu finali. Kwa hiyo kuingia nusu finali tumeenda mpaka nafasi ya 4. Kwa nini unaenda nafasi ya 4? Unatengeneza CV yako kwenye link za klabu. Ukitengeneza CV, hata yule anayekuja kusimamia ule mchezo lazima wasimamie kwa heshima, kwa sababu tayari mchezo unaangaliwa na watu waliokuwa wengi. Hata viongozi wa kafu wanaoangalia ule mchezo. Wao wameenda bado ni wadogo. Yaani bado umri wao haujawa sawa. Japo wanaonekana ni wakubwa lakini hawajakomaa kwenye michuano hii. Kwa hiyo sisi tumetengeneza stage yetu ambayo ipo. Ndio maana nikasema aliyefanikiwa sio sawa na ambaye hajafanikiwa. Kwa hiyo sisi tuna maendeleo yetu ambayo tunayo. Kwa hiyo vitu hivi si ni kawaida. Hatuna muda wa kuitwa waandae party kwa sababu ya umefanyaje. Wao waendelee na maisha yao. Hata Uswahilini tupo. Mtu maskini yuko tayari akakope mkopo, aandae sherehe ya birthday, matarumbeta na kila kitu, kesha anadaiwa, mwisho anachukuliwa vitu. Tunaona anafanyia kuandaa mabango, lakini unasikia mchezaji akiondoka wanadaiwa, mtu akiondoka kelele kibao. Kwa hiyo mtu asiyefanikiwa anakuwa na huruka, ushamba usiokuwepo. Sisi vitu hivyo tushavuka huko. Tunaangalia stage iliyopo.
Nimeiona posti ya Ali Shahabani Kamwe akisema kwamba hakuna kipya, haya ni marudio. Tuna kaposti ile picha ya Young Africans kufuzu pia kwenda hatua ya fainali. Unahesabu haya ni kama marudio tu kama wengine wanavyotazama?
Nasi tunataka wabaki humo humo.
Maana hata Ahmed Ally alisema tuhitaji msaada wa mtu. Tunataka wabaki huko huko, sasa hivi wahamie timu. Nadhani mpaka sasa hivi walikuwa Al Ahli Tripoli, wakawa Sexafini, wakawa Constantini, wakahama si Al Masry, wakanunua na jezi. Juzi walikuwa dogo wa South Africa. Kwa hiyo tunawataka wabaki humo kwa sababu shughuli ya kufanya hana. Anabakija Ally Kamwe. Kwa hiyo kila anachoongea kinaendea failure. Ahmed Ally alimwambia utaenda Terminal 3, hii safari yako ni ya mwisho, utaenda Terminal 3, Terminal 2. Tumshukuru Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ametupa ndege, tumeenda South Africa. Ni muda mwingine wa kutusaidia mama ajaze mafuta, tuendee Rabat Morocco. Safari inaendelea. Wakati wao wanapanda kimbinyiko, sisi tunaenda kule. Mtu asiyefanikiwa anakuwa na maneno yake, hayo ndio maneno anayoongea. Na sisi hatutaki tuwe na jipya. Wabaki humo humo kwa sababu Simba amefanya robo finali karibu sita, wanasema wanaona hana mafanikio. Kufika mtu finali akaona ni mafanikio, si ni maendeleo. Kwa hiyo akisema hamna jipya, ni mdomo wake anaongea, na sisi hatutaki tuwe na jipya. Wabaki humo humo, watuache sisi na step yetu.
Kwa dozi ambazo RS Berkane amezigawa, sio robo fainali, nusu fainali na hata fainali, kuna hali yoyote ambayo wanasimba mnahisi utofauti wa mechi mnayoendea fainali?
Au tofauti upo. Mechi zote Simba ambazo tumekutana msimu huu ni mechi ngumu. Berkane yuko sawa msimu huu na sisi tunashukuru kukutana na mtu aliyekuwa bora. Tunataka tumshinde aliyekuwa bora. Unapotaka kufanikiwa, pita njia ngumu, usipite njia rahisi. Njia rahisi nadhani zinakuharibu mentality yako, yani ujengeke kiakili kama mtu wa mapambano. Toka tumeanza na Al Ahli Tripoli. Mechi ngumu sana tumemaliza. Tumeingia kwenye makundi, timu zote zina Waarabu karibu wawili, Mswahili mmoja, lakini tumepenya na tumeingia robo finali. Kwa hiyo mimi niseme Berkane ni timu nzuri, ni muda wa kujipanga, lakini sisi tulipo bara hili la Afrika tumezunguka kila step, na sehemu tulizozunguka kwenye step kubwa hizi za robo finali na hatua ya kuvuka makundi ni sehemu ambazo tumekutana na timu ngumu. Tumeenda AS Vita, tumeenda kukutana na Orlando Pirates, tumekutana na Al Ahly, tumekutana na Wydad, tumekutana na watu wa Tunisia. Yani timu ngumu ambazo tumekutana nazo. Kwa hiyo mimi niseme Simba hajapita njia rahisi mpaka kufikia hii finali, tumekutana na njia ngumu. Berkane yuko bora, lakini sisi tunamwambia target na lengo letu tunaitaka kombe. Tuko finali, yeye au sisi. Kati yetu mmoja wapo ndio bingwa wa michuano hii. Kwa hiyo mimi siogopi kuwa amewapiga watu tano. Tukutana na Al Ahly wa moto, tukutana na watu ambao wako sawa sawa. Kwa hiyo ni kawaida ya Simba. Kwa namna ya mchezo ulivyo, yuko beta zani kwenye finishing, kwenye maamuzi yuko sawa, anawapiga watu goli nyingi, ni sahihi, lakini kwenye mchezo sasa hivi, kwenye mechi hizi za mtoano, unacheza mechi, uchezi mpira. Kwa hiyo tunaachana na mpira, tunaenda kucheza mechi. Tunaanza Morocco, zendo kuja kumalizana Tanzania.
Anaitwa Lawrence. Yapo mengi ambayo tutayajadili mpaka kufikia fainali ya first leg pamoja na second leg ambayo mnyama atamalizia nyumbani. Hatujajua itakuwa ni uwanja wa Benjamin Mkapa au itakuwa ni eneo gani. Neno lako ni lipi Lawrence, kwa wanasimba wadau wa michezo ambao wamekutazama mwanzo mpaka hapa tamati?
Ni pongezi kwa wale hata anaye kusema mpongeze. Wazee wa chuma chakavu tunawapongeza. Zumari wamepiga, nadhani wanatusogeza hatua. Kuna Nasri Alfani pale Wasafi alisema yeye Simba nampa si 5% si 4%. Tumpongeze kwa sababu na yeye alishiriki kwenye uongozi wa Simba kuficha kodi. Watu walisema Simba hii namna gani, kila mtu alisema taifa linapata aibu, taifa sisi tunaishia hapa. Wote waliopiga zumari tunawapongeza. Hata wanaokupinga wanakusaidia mawazo ili uwe bora. Sababu mwanzo hata tunajenga timu, watu wakati tunaleta kina Jobe na kina nani, ni waandishi hao hao ambao walisaidia kujenga Simba ambayo iliyopo. Kwa hiyo wakati wanatupiga mawe wanatusaidia kuficha kodi, ni wapongeze, ni jambo zuri wanafanya, japo walilishwa futari, watusaidie kuficha kodi. Kodi mwaka huu imefichwa. Wanasifu upande fulani, wanaona ni sifa, mwisho wa siku wanakaa wanatema mate, wanadharauliana wenyewe wenyewe. Simba nguvu moja, tusiingie kwenye furaha sana. Ni step ya maendeleo, bado tuna kazi kubwa ambayo iliyopo, lakini hatuna budi kujipongeza kwa sababu kila mtu alikuwa anaimba kwamba tumetoa kina Chama, tumetoa kina Inonga, tumeleta watu wapya, zani tutakuwa hatuna mapya, lakini tumeleta watu wapya ambao tumewapa future ya mnyama nini ambacho anakitaka. Ni jambo la mafanikio, ni jambo la kupongeza. Tuseme tu sisi ni wamoja, Simba nguvu moja, tuendelee kupambana. Nadhani tuna safari ya Berkane kwenda Morocco. Kwa hiyo mimi niseme ndani ya Ahmed Ally na uongozi wakutane, jambo hili la fainali waliweke mapema, yani tiketi mapema zimwagike, watu wanunue mapema, ikiwezekana tujaze Benjamin Mkapa na tujaze Uhuru kama itakuwa imeruhusiwa Benjamin Mkapa. Maana hili jambo tunataka tuionyeshe Afrika. Maana fainali hii ya shirikisho ndio fainali yenye mvuto kuliko hata hiyo klabu bingwa. Sababu yeye anakueleza kabisa. Tuendelee na msemo wetu, tuendelee na slogan yetu, nguvu moja. Nadhani ubaya ubwela unaendelea kufanya kazi.
Huyo chuma chakavu aliwahi kusema ubaya ubwela huu unawapalia watu. Mwisho wa siku kalishwa futari kageuka. Kwa hiyo nafikiri tuendelee kwenye msimamo wetu wa ubaya ubwela. Mimi niseme Simba nguvu moja, tuko pamoja, good sana.
Aliyeleta huu msemo ni Ahmed Ally, na nakumbuka kulikuwa kuna moja ya mkutano wa Kiswahili alitunukiwa nadhani tuzo ya kutumia vizuri lugha ya Kiswahili. Ubaya ubwela umezidi kudhihirika sio tu kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, hata kwenye michuano ya shirikisho barani Afrika. Msimu huu umezidi kuonekana kwa kiasi kikubwa sana. LAURENCE kazungumza mengi na sisi tunasubiri kwa vile ambavyo kaitahadharisha timu kwa timu wanaokwenda kukutana nayo hatua ya fainali. Bado haya sio mafanikio, ni maendeleo. Wanasubiri hatua ya mafanikio ya kutoa kombe la shirikisho barani Afrika. Naweka nukta hapo. Langu jina ni Jafet Mipango, mwenzangu kwa upande wa kamera ni Augusto Tabibu. Wispoti TV, endelea kusalia nasi.